Mama, je, na sisi baba yetu atakufa lini? Hii ni hadithi fupi ambayo ninakuletea ili mradi uweze kujifunza ukiwa kama baba mwenye familia au mume mwenye mke. Ni mimi Doctor of Divinity au tabibu wa kiroho. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu kwa ushauri ni 0657 990 471. Hakuna siku niliyojisikia vibaya kama siku moja nipo nyumbani kama kawaida yangu. Nilikuwa nimelewa chakari, nimejilaza kwenye kochi. Hapo ni baada ya kumtukana mke wangu na kumwambia yeye na watoto wote waende jikoni. Ilikuwa ni majira ya usiku, lakini baada ya muda njaa ilinibana. Nilinyanyuka huku nikiyumba yumba, angalau nielekee jikoni ili kudai chakula ambacho mke wangu amekipika. Lakini nafsi yangu ikinishuhudia wazi kuwa sikumwachia mke wangu pesa ya chakula kutoka asubuhi. Baada ya kufika mlangoni, nikiwa kabla sijaupiga teke kama ilivyo kawaida yangu, nilisikia sauti ya mtoto wangu wa miaka 4 akimuuliza mama yake, "Mama, eti na sisi baba yetu atakufa lini?" Moyo wangu ulishtuka sana, nikasimama na kuanza kusikiliza walikuwa wanazungumza kitu gani. "Wewe mtoto, nyamaza, usiseme hivyo, ni vibaya. Tema mate chini." Mke wangu alimkemea, lakini mtoto hakujali. "Sasa mama, mbona dada amesema baba yake na Juma amekufa, amekwenda kwa Mungu na hatarudi tena? Kwa nini na sisi baba yetu asiende ili tubaki wenyewe tuepukane na mateso haya ya kunyanyaswa?" Mtoto aliendelea kuongea. Mke wangu alijaribu kumkanya lakini hakusikia. Aliendelea tena. Mtoto mwingine mkubwa ambaye ni binti yangu wa miaka 10, yeye alimkatisha na kuanza kumwelewesha. Baba Juma anaenda kwa Mungu kwa sababu ni mtu mzuri, lakini baba yetu yeye hatoenda kwa Mungu, anaenda kwa shetani. Alimaliza kumwelewesha mdogo wake. Mke wangu alichanganyikiwa zaidi, alijaribu kuwakanya lakini yule mdogo aliendelea. Heri hata baba yetu afe, maana anakupiga wewe mama yetu kila siku, na sisi pia anatupiga mno. Mimi ningekuwa Rambo ningemuua pap pa tu kwa pigo moja na angelikufa. Na naahidi kuwa siku nikiwa mkubwa nikawa na nguvu kama za Rambo, nitamuulia mbali baba yangu. Aliongea mtoto huyo kwa kujigamba. Mtoto aliendelea kuongea sasa tena kwa msisimko. Nilijikuta nasimama wima, pombe zote zikiniishia, njaa ilikoma. Nilianza kutembea kurudi sebleni. Hakika nilishindwa hata kukaa. Niliingia chumbani na kuanza kuangalia kwenye kioo, huku maneno ya watoto yale yakijirejea katika kichwa changu. Eti mama, na sisi baba yetu atakufa lini? Kumbe watoto wangu wanatamani nife. Watoto wangu wanatamani nife, na zaidi ya yote watoto wangu wanajua kuwa nitakapokufa mimi siwezi kwenda mbele za Mungu, bali nitakuwa kwa shetani. Ina maana watoto wangu wanatamani mimi nife na ni mafikio yangu yawe mabaya. Nimefanya nini maisha yangu? Niliwaza nikikumbuka zamani nilivyokuwa nikitamani kuwa na familia nzuri, kuwa na mke mzuri na watoto ambao wananipenda. Lakini sasa mtoto wangu mwenyewe wa miaka 4 alikuwa anatamani baba yake nife. Nilitamani kulia lakini haikusaidia, na wala nilijua kuwa haitosaidia chochote. Niliingia bafuni na kuanza kujitapisha, na nikafanikiwa kuitapika kiasi kikubwa cha pombe. Nikaingia kwenye friji nikachukua bia zote na waini, nikaenda kuzimwaga, kisha nikarudi jikoni nikauambia mke wangu, sasa nimeacha pombe, Naomba mnisamehe, lakini sasa nimeamua kubadilika. Tangu siku hiyo sijawahi kunywa pombe, kumpiga wala kumtukana mke wangu. Nina amani na furaha kuliko kipindi chote. Kumbe manyanyaso niliyokuwa nikimpa mke wangu yalikuwa yakinumiza mimi zaidi kuliko hata mke wangu. Mwisho, kamwe hakuna furaha ya peke yako. Huwezi kufurahi ukiwa mwenyewe. Starehe ya peke yako ni starehe ya upweke. Mwanaume unahitaji familia ili uweze kusema una furaha. Kama familia yako inalia, mke wako analia, basi jua huna furaha. Pia haikufanyi mwanaume kuwa kamili. Haikufanyi mwanamume zaidi ya kuwatesa wanao au mke wako. Inakufanya mwanamume kuwa mpumbavu tu. Kama wewe ni baba, jiulize, je, kwa unayoyatenda ipo siku mwanao atayasema haya?